So maandalizi yetu ni mazuri, tumetoka kushinda mechi iliyofuata, na kama nilitangulia nafikiri mkutano uliopita kwamba ule muda ambao ligi ilisimama kupisha mechi za kimataifa ulipatia nafasi nzuri ya kujiandaa vizuri. So ni kwamba tumejiandaa vizuri sisi kwa mechi ya kesho. Na kama mwalimu utakuwa unafanya kazi tu hakuna makosa yoyote, itakuwa huna faida yoyote. So makosa tunapoyaona kama vile ni kuyafanyia tu kazi. Ni part and parcel ya football inatokea kwa mchezaji yoyote, na hivi ni vitu vya kurekebisha. Ndio that is why tumeajiriwa kama walimu ili tufanye hiyo kazi. So nafikiri tumewaandaa vizuri, tunawapa nguvu, tunawapa morale. Kushinda 3-2 na timu kama Ruvu pia ni good team. So nafikiri tumejiandaa vizuri, tunawapa morale na makosa yaliyofanyika tunayafanyia kazi ama tumeyafanyia kazi ili kuyarekebisha kwa mechi zinazofuata. Lakini tuna imani mechi za mbele zinazofuatia tutawapata, lakini kwa wengi waliopo wako vizuri kwa mechi ya kesho. Nafikiri myself naweza kuchukua hilo jukumu as a goalkeeper coach. Nafikiri mechi hazijaisha. So tuombe Mungu mechi zinazofuatia na imani tutamuona Ramadhani Kabwe. Kwa sababu kwanza nafundisha kwa kila mtu kumpatia nafasi. Huwezi kumjudge tu mtu through training. So unapompatia nafasi ndio unamjudge kama huyu anaweza kucheza kwa kiwango gani. So nina imani mechi zinazofuatia ama zilizobakia tutamuona Kabwe bila tatizo lolote. Naomba nisahihishe. Nafikiri muulizaji wa swali la pili aliuliza hajamuona Ramadhani Kabwe, lakini na imani hakuuliza wachezaji wengine. Yeye tu anasema kati ya hizo mechi zilizobakia hajamuona Ramadhani Kabwe. So mimi nikamjibu kwamba kwa mechi zilizobakia ni kidogo, lakini nina imani nitamuona Ramadhani Kabwe. So mimi nasema tu marekebisho ni part and parcel ya football. Kuna vitu tutarekebisha na kila mechi na mpangilio wake. Kwa unaweza ona leo Kabwe anaanza, kesho anaanza nani, kesho anaanza nani, hiyo ni mpangilio wake. Lakini nina imani Kabwe nitamuona tu kwenye goal na mabadiliko mengine ambayo wachezaji baadhi ambao